Wacheni tuombe. Baba Mungu, naliinua jina lako asubuhi ya leo nikisema unastahili sifa na utukufu. Wacha na sikurejeshewe Bwana, unayepanga siku, unayepanga neno, unayetayarisha mtumishi wako, unayetayarisha watu wako waweze kupokea neno lako. Na kuomba Mungu wangu, Roho wako Mtakatifu na akaniongoze na akanitumie kama chombo niweze kufikisha ujumbe wako. Kwa kuwa sisimami hapa bure tu, nimesimama kwa kutumwa nawe. Ni wewe tu umenipea kibali, ni wewe tu unanitumia. Pokea shukrani, mfalme wa falme. Roho wako Mungu na awe juu yangu, na Roho wako Mungu na awe juu ya watu wako, ndiposa afungue sikio ya ndani waweze kusikia neno lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Na tuketi. Kama vile nimesema, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sana kwa kunipea wakati mwingine wa kusimama hapa ili kushiriki neno la Mungu na watu wake. Kwa wale wasiojua jina langu, naitwa Josephine Mboro na Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Nashiriki katika hili kanisa na katika Bethel District. Elder wangu ni Grace. Na Bwana apewe sifa. Wakati huu ni mwema wa kusikiza neno la Mungu. Na wakati nilisimama hapa mara ya mwisho, nilisema ya kwamba mimi sisimamangi hapa bure. Ni kama nimemaliza mwaka kabla ya kusimama hapa. Hiyo mwaka ingine yote Mungu hakunipea nafasi. Kwa hivyo na nikaacha nimewaambia, ukiona nimesimama, tega sikio, kuna kitu Mungu anataka kusema. Kuna jambo anataka kukuambia. Wakati ule nilisimama mara ya kwanza, sijawahi sahau, sijui kama kuna mtu usahau wakati wake wa kwanza wa kuhubiri. Inakuanga challenge. Nakumbuka ile neno Mungu alinipea kwa kuletea watu wake katika hili kanisa, ilikuwa inasema tukue ndani yetu, ilikuwa inatoka Hebrew 11. Nakumbukanga vizuri sana. Ati mtu asije akawa mtoto milele, tukue. Bwana Yesu asifiwe. Na si tumekuwa kiroho. Mungu akanipea neno lingine wakati mwingine. Akatuongeresha akasema, eti tusije tukawa tunaangalia watu kwa macho yetu. Nashukuru Mungu sana. Hata wakati mitume walikuwa wanachaguana, walikuwa wanaomba ndiposa wachague watu wenye wanaweza kuwaongoza katika roho. Bwana asifiwe. Mungu ametubariki sana. Hiyo ishatendeka. Nashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu nimeona wakati tulikuwa tunachagua viongozi, tulienda kwa maombi. Bwana asifiwe. Tukaongozwa na elders. Tumetii neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Mungu akanena nasi tena wakati mwingine nilisimama hapa na akasema ya kuwa atajenga tena madhabahu ya Daudi. Atajenga tena. Na akasema anataka kanisa linamuogopa Mungu. Na akasema ataziba mianya. Mwenye alikuwa hapa anakumbuka hilo neno. Kunaye anakumbuka? Ataziba mianya. Na Mungu si hilo ametenda. Bwana asifiwe. Mungu ametenda hata hilo kwa kuwa ameziba mianya na kanisa letu limejengwa mpya. Si ni kweli? Kwa hivyo nikisimama siku ya leo tutege sikio, kwa sababu kuna wakati mwingine nitasimama kama hivyo. Tumeona hayo yengine yametendeka, na niseme hata hili lene tunanena siku ya leo litakuwa limetendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile tumesikia katika neno la Mungu, tumesomewa kutoka First Peter 4, na Kiswahili iko namna hiyo, hivyo mmesikia. Mimi nilikuwa nadhani ni ngumu kusoma. Hey, leo ni kuiongea. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni kunena nayo. Kwa hivyo mtaniwia radhi kwenye nitachanganya. Neno ni kutoka Petero wa kwanza 4, mlango wa 4 mstari wa 12 hadi 19. Nayo kichwa chetu siku ya leo ni kuwa rooted in Christ, rooted in the word.
Established in the word. Hiyo kwa Kiswahili sijui nani atatutafsiria hiyo, lakini ni kama kutiwa mizizi katika neno, kuingizwa ndani ya neno la Mungu, kuwa na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Iwe ndani yetu. Nayo hiyo haiwezi kufanyika kama hatujamfungulia Mungu mioyo yetu ndani kabisa. Ni lazima tuwe tumepokea Kristo ndiposa awe ameingia ndani ya mioyo yetu. Na sio kumpokea tu, ni kumfungulia mahali petu pasiri ndiposa aweze kuingia ndani, aweze kutawala mahali petu pasiri. Na sio jambo ya kukimbilia sana, ama sio kitu rahisi. Juu ni kama vile katika ndoa, ndiposa ukubali mwenye anakuoa, lazima uwe umekubali ajue kila kitu yako. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ajue kila kitu yako ndani na nje. Hivyo hivyo ndivyo wakati unampokea Kristo, unamfanya mtawala maisha yako, lazima ufungue moyo wako ndani na nje. Lazima umkaribishe Roho wa Mungu ndani yako, ndiposa uwepo wa Mungu uweze kuishi ndani yako. Na kama vile timu yetu inasema, stand still, stand still. Hilo haliwezi kufanyika kama hujafanya hayo mambo nimeelezea. Haliwezi kufanyika kamwe. Lakini ukifanya hivyo itafanyika. Petero alikuwa anaongea na watu ambao wameamini, ni wao alikuwa anaongelesha, na siku ya leo ni sisi anaongelesha katika neno la Mungu. Na Petero alikuwa na experience kwa sababu alikuwa ameokoka, ametembea na Yesu na anajua yale mambo alikuwa amepitia. Ndiposa akaongelesha sisi, ndiposa akatueleza vile tunatakiwa kuwa. Na akasema ukijipata kwa shida na mateso usione kama ni jambo geni. Bwana asifiwe. Anasema sio jambo geni, hilo ni jambo la kawaida, kwa sababu ni kujaribiwa, unajaribiwa ndiposa uonekane dhamana yako, ndiposa uonekane. Tunasemanga mara mingi sana, lazima ujaribiwe kama dhahabu. Dhahabu huchomwa na moto. Kwani moto yetu itakuwa nini? Moto yetu itakuwa yale mambo tunapitia katika hii dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Itakuwa ile mambo wewe unapitia, itakuwa mambo ile mimi napitia katika hii dunia, na sisi sio wa kwanza. Unapokiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, unapoamua, lazima uwe na vita katika maisha, lazima upatane nayo. Na sisi sio wa kwanza. Hata Old Testament tunapatanga Danieli alijipata kwa shida kwa sababu anatakiwa afanye mambo yeye hangeweza kwa sababu ya Mungu wake. Tunampata hata Yusufu anajipata kwa shida kwa sababu naye anatakiwa afanye mambo kinyume na watu wake. Hata sisi tunajipatanga kwa shida kama hiyo hiyo. Lakini ole wetu kama hatushidi kama Yusufu. Ole wetu kama hatushidi kama Danieli. Kwa sababu kama venye Petro amesema, ni lazima tupate hizi majaribu. Sasa ni wajibu wetu kuwa na ushindi katika hayo majaribu kama watumishi wa Bwana. Hata Yesu mwenyewe alijaribiwa na akashinda. Tukirudi nyuma katika hiyo Petero 12 hapo mstari wa 7, Petero alikuwa ametayarisha wanafunzi hapo kwanza vile wanatakiwa kukaa, ndiposa hii mambo ikiwapata waweze kushinda. Huwezi kushinda tu. Huwezi kushinda tu. Lazima kuwe kuna vile unaishi, kuna vile unatembea na Mungu. Na akawaambia, be of clear mind. Muwe na nia nzuri. Sijui hiyo tutaitafsiriaje. Fikira zetu siwe safi katika Bwana. Na Mungu asipate kitu kichafu ndani ya akili zetu, ndani ya mioyo yetu, tuwe wasafi. Na akawaagiza wawe wakiomba, wakeshe na kuomba. Nashukuru Mungu sana. Wakati nimeongelelea mambo ya kujenga tena hekalu la Mungu, kama vile nilikuwa nimepewa ujumbe wakati ule mwingine. Nimefurahi kwa sababu tumekuwa kwa maombi. Bwana asifiwe. Tukiongozwa na evangelism, tumekuwa kwa maombi. Na sio saa hii tu, lakini saa hii maombi imeshika. Bwana asifiwe. Saa hii maombi imeshika vizuri sana. Na ni vizuri tukiendelea kwa kuomba kama hivyo Petero anasema, tuendelee kuomba, tuendelee kukaa kwa maombi. Tusiwe tunaomba tu wakati ule shida imetubana sana. Kwa sababu tukifanya namna hiyo, Mungu naye ni nani? Atawacha shida zikuje ndiposa tuombe. Hiyo sio jambo nzuri sana watu kusikia. Lakini kama huombangi, Mungu akiona wewe ukigonjeka ndio unaombanga. Si yeye anatakanga kuombwa? Si atafanya hiyo ugonjwa ikuje ndio uombe? Kama huombangi na watoto wako wakikusumbua ndio unapiga magoti na unafunga. Bibi yako akikusumbua ndio unapiga magoti na unafunga. Wakati huu mwingine ni raha tu, ni sherehe. Si Mungu atafanya hawa watu wawe namna hiyo ndio ukuje kwake? Hilo ni neno la Mungu. Mambo ya kuomba tusiyafanye ni kitu ya kufanya kwa wakati. Ni iwe ni mtindo wetu kuomba kila wakati, kukesha na kuomba. Na tuwe watu wako na self control. Hizi ni nyakati za mwisho. Ni watu wajichunge sana, kwa sababu kupotoshwa ni haraka sana. Tuache Mungu atuongoze, tuache neno la Mungu lituongoze. Katika Wafilipi 4 mstari wa 8 linasema tuwe tunaweka mpya fikira zetu, renewal of mind, so to be able to test na prove God's will. Ndiposa tuweze kujua mapenzi ya Mungu, lazima tuwe tuna renew mind zetu. Na pia Timotheo wa pili, mtu akienda ajisomee mstari wa kwanza, Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7 inasema Mungu atatupa roho ya nguvu na ya upendo na pia moyo wa kiasi. Atatupea nguvu za roho. Ile kitu wewe huwezi, wewe mwenye huwezi kuomba, Roho wa Mungu atakuwezesha. Ndiposa Roho ako mahali hapo, ndiposa awe anatuwezesha. Ukipewa roho, ukipewa nguvu na roho utaweza, na ndiposa uweze kusimama katika Bwana na yeye atakushindania. Tumepewa hiyo neema na Mungu. Na katika Warumi mstari wa 8, Warumi 8 mstari wa 6 inasema aliye na roho wa Mungu hafuati mwili. Wewe unaishi namna gani? Wewe unayeshuhudia Yesu ni Bwana, unaishi namna gani? Unafuata mwili ama unafuata roho? Unafanya mapenzi ya mwili ama unafanya mapenzi ya Mungu? Maandiko inasema aliye na roho wa Mungu hafuati mwili. Na inaendelea inasema asiye na roho sio wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwenye anafuata mwili sio wake. Wakati unafanya mapenzi ya mwili, ujue wewe sio wake. Sio mimi nimesema, ni maandiko. Lazima tufuate roho wa Mungu, na yeye anapeana bure. Tusijidanganye. Kama huna roho wa Mungu, wewe sio wake. Na kama uko na roho wa Mungu, hauwezi kufuata mwili. Kuna tofauti hiyo hapo sana. Uwe na roho wa Mungu ndiposa ufuate roho. Kama huna, utafuata mwili na wewe hautakuwa wake. Nayo neema sio ya kutufanya tuwe tunafanya venye tunataka. Neema, sijui niseme aje kwa Kiswahili. Grace is not permissive, it is transformative. Neema hubadilisha, sio ya kukubali kukaa katika dhambi. Haivumiliangi dhambi, inabadilisha mtu. Neema inakuwezesha kuacha dhambi, inakuwezesha kupita kwa njia zile nzuri na kuacha njia zile potofu. Kuna mambo kadhaa tutaangalia hapa yenye Mungu ndiposa mtembee na yeye na akudhibitishe na uwe rooted in the word, lazima ufanyike.
Number one ama la kwanza, lazima uwe transformed, ubadilishwe. Huwezi kuokoka na uwe unakaa vile ulikuwa. Huwezi kusema unatumikia Mungu na uwe unakaa tu vile ulikuwa kama wakati haukuwa unamjua Mungu. Lazima uwe transformed. Na hiyo transformation ionekane na hata watu wale wengine. Na neema hiyo pia haiwezi, lazima iconfront mambo yale sio ya kiungu. Lazima uweze kuangalia yale mambo yanakurudishanga nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uangalie yale mambo inakurudishanga nyuma, ndiposa uweze kuyaface. Ndiposa uombe Roho wa Mungu akuwezeshe kuyaacha. Nalo la tatu ni kwamba Roho wa Mungu anakupea divine help. Ako hapo tayari, atakusaidia. Lazima atakusaidia. Ana release divine help. Anawachilia neema ya usaidizi. Hautashindwa. Ukiwa na Mungu haushindangwi. Na ndiposa neno tumekuwa tukilisikia sana, haswa mwaka huu. Roho wa Mungu ananena hilo neno sana, ni vizuri kufungua masikio. Anasema, is there anything too hard for me? Excuse me. Amesema hivyo mara mingi sana. Na hata tukitembea kwa barabara, unasikia tu hilo neno linaendelea. Ukitaka kujua neno la Roho wa Mungu akiongea inakuanga namna hiyo. Nimesikiza zile nyimbo zimeimbwa hapa, zinaenenda na hii ujumbe napeana siku ya leo. Nikajua Roho wa Mungu ako pamoja nasi. Sasa hilo neno, is anything too hard for me? Mungu anauliza, kuna jambo ngumu kwangu? Hawezi kukubadilisha. Wewe uko na jambo ambalo unaona hauliwezi, Mungu hawezi kulibadilisha. Kama wewe huwezi, mwambie Mungu, yeye anaweza, atakubadilisha. Tukishafanya hayo, naye Petro anazidi kutuambia tufurahi katika yale yatatupata, kwa kuwa Roho wa Mungu ako pamoja nasi. Atatuthibitisha ndani kwa neno ambaye ndiye Kristo. Neno ndilo Yesu Kristo. Atatupea mizizi katika neno. Tutakuwa rooted in the word, na atatupea nguvu za kushinda, kama vile alifanyia Waisraeli wakati Musa aliambiwa na Mungu, stand still, wakati alikuwa na ziwa mbele yake na adui nyuma yake. Hivyo hivyo tukifika hapo mahali, kama tumeenenda vile Mungu amesema, tutajipata tukiwa na ushindi. Excuse me, Dhimu yetu inaenenda na hiyo neno tu, kwa sababu Mungu anatuambia tusimame, to stand still. Hiyo Kiswahili ni ngumu kiasi, lakini Mungu neema yake iwasaidie. Si tunasema neema inasaidianga? Hilo neno linasema namna hiyo. Ndiposa majaribu yakija tusije tukaanguka. Na tumeona vile kanisa limeendelea kushambuliwa. Na ikifikia hapo uwe na hiyo neema uweze kushinda. Kuna huyo mama nilisikia hata mtumishi wa Mungu anamjua, our reverend anajua Shiro wa Oakland, mwenye anapambana na kanisa. Hakuna kitu hasemi. Mengine anasema ni ya ukweli, nayo mengine ni ya uongo. Na ndiposa neno la Mungu linasema hukumu katika mstari wa 17 inasema hukumu itaanza katika nyumba ya Bwana. Ndio hii sasa. Ndio hiyo Shiro wa Oakland. Hiyo ni hukumu imeanza katika nyumba ya Bwana. Hakuna mahali analenga vizuri kama nyumba ya Bwana. Ni hukumu imeanza katika nyumba ya Bwana, kwa kuwa hizi ni siku za mwisho. Sasa ole wako ukilengwa. Hata kuna watu wanaomba sana, Shiro asifikirie tu ataje jina yake, juu atararuliwa kama karatasi, atachimbwa tadhagari. Anachimba, anatoa hata ile kitu ulizika miaka ya milele, anaianika hivi. Sasa kama hauna Mungu, si wewe utaisha tu, utaisha tu. Ndiposa maandiko inasema na anauliza swali Petero, Anauliza kama mwenye haki ataokoka kwa shida. Kunao wanaokoka Shiro. Shiro wa Oakland, na huyo ni mmoja tu. Kutakuja Shiro wengi na kutakuja mambo mengi. Wewe ukitolewa hivyo, ukianikwa namna hiyo, utaokoka? Utaokoka? Na inasema kwamba kama wenye haki, wenye hawajatenda hayo mambo yenye inaanikwa, ama wenye hawakuwa na nia mbaya wakiyatenda, kwa sababu wao ni wenye haki, kama wataokoka kwa shida, na yule mwenye hajui Mungu itakuwa namna gani? Si huyo ni kuisha ataisha. Hata saa hii kuna watu wameisha. Kuna kanisa zimeisha tu. Vile wachungaji wao wameraruliwa, wameanikwa, na vile kanisa imeanikwa, watu wanajaribu kwenda huko wanashindwa. Zimeisha. Kama hauna mizizi ndani yako, kama hauja thibitishwa katika neno, kama hauko rooted katika neno, itakuwaje kwako wakati wako ukifika? Maandiko inaendelea kusema, anayeteswa kwa mapenzi ya Mungu, huyo aendelee kutenda mema. Bwana asifiwe. Ukiteswa kwa mapenzi ya Mungu, endelee kutenda mema. Kanisa letu likiteswa kwa mapenzi ya Mungu, liendelee kutenda mema, kwa sababu watu wanaweza ongea mambo mengi. Na kama Mungu anafanya hivyo ikiwa moto, ituchome, ndiposa sasa tutoke tukiwa dhahabu, tuendelee kutenda mema katika Bwana. Ni nyakati za mwisho na Mungu anaendelea kututia nguvu akiuliza, ni jambo gani nisiloliweza kufanya? Katika Yeremia 33 mstari wa 27, ni jambo gani linaweza kunishida? Mungu atatushindania, tusiwe na uoga, lakini tukumbuke vile Mungu anataka tuende na yeye. Katika kitabu cha Tito 2:12 inaongelelea neema ya Mungu, inatufundisha vile neema ya Mungu inatuwezesha kukataa uovu na tamaa za kidunia, na inatuwezesha kuishi kwa kiasi na haki katika utauwa. Tunaweza kukaa bila kutenda mabaya. Tunaweza kukaa bila uovu, tunaweza kukaa bila tamaa za mwili ama za kidunia. Tamaa za kidunia ni mingi, sio za mwili tu. Na ni ngumu sana kuepuka ama kushida, kwa sababu sisi ni wanadamu. Unajipatanga mahali, mahali unajipata tu hapo, unajua ni kama Yusufu, ni umechomoka tu, ni Mungu tu amekuwezesha kutoka hapo, kwa sababu sio mahali pabaya. Ni mahali panaweza furahisha sana, ni mahali unaweza kuwa na raha sana, lakini wewe unajua sio wa hiyo dunia. Saa ingine wewe umeenda tu na roho safi, ukitaka kufanya kazi ya Mungu kama sisi ambao Mungu ametupea kazi ya kufikia watu wake. Unaenda tu ukidhani mtu ako na shida fulani na ukidhani utamsaidia, kumbe ni wewe amerenga. Unapata watu wanakuja kwako, wanakutendea mema, wanakusaidia, wanasimama na wewe, kumbe kuna ile iko ndani yao. Wewe unaendenda nao unaenenda. Sasa kujitoa hapo kwa sababu umekuwa ndani kabisa na hukuwa unajua ile mambo iko ndani yake. Ndiposa Mungu anasema tuwe rooted in him. Ndio Mungu atusaidie kujua, atuchambulie hizo maneno, tuweze kuishi kwa utauwa katika ulimwengu wa sasa. Kumbe hata Mungu alikuwa anajua kuna ulimwengu wa sasa, ndio huu tunaishi. Na kumbe tunaweza kuishi kwa utauwa. Sio lazima tuishi kwa dhambi, sio lazima tuishi kidunia. Tunaweza kuishi kama mapenzi ya Mungu na tusimame imara tukiwa established ama tumetiwa mizizi katika neno, katika Yesu Kristo. Hii wakati ni ule, kuna mwimbaji aliimba kitambo sana akasema, Nĩ gĩcungi, nĩ gĩcungi, nĩ gĩcungi rĩu ũgũcungwo teo. Nĩwaigua na nĩ mũĩ rwĩmbo rũu? Nĩ gĩcungi, nĩ gĩcungi rĩu waga kwĩhũga ũgũcungwo te ũteo. Nĩ gĩcungi rĩu nĩ gĩũkĩte thĩ nĩ tondũ nĩ matukũ ma mũico na Ngai Jesu witũ nĩ akuhĩrĩirie gũcoka. Ako karibu kurudi Yesu na ni nyakati za mwisho. Lakini neema yake inatosha. Katika Yohana 4:29 tunapata neema yake kwa mama Msamaria. Kama aliweza kubadilisha mama Msamaria, huyo sitama yake ilikuwa imezidi. Alikuwa na mabwana watano. Na Mungu akambadilisha. Hiyo neema unaona inaweza. Hiyo neema iko hai siku ya leo, iko na nguvu siku ya leo. Inatuwezesha tutaweza kuishi katika hiyo neema, itatubadilisha. Hakuna jambo ngumu kwa Mungu, ndiposa maandiko inasema. Na neema ya Mungu ikikubadilisha, lazima uonekane. Huyu mama hakutulia, aliamuka akaenda kuhubiri Injili. Aliacha mambo yote na akaenda kuhubiri Injili. Naye Matthew anatuambia katika Matthew 5:15, sisi ni taa tuangae, na taa haifunikangwi. Bwana asifiwe. Kuna watu wako hapa na kazini hawajulikani wameokoka, na mahali wanaishi hawajulikani wameokoka. Hawatajangi kanisa kwa sababu ile mambo wanafanyanga. Na zile tabia zao. Lazima tubadilishwe. Na kama umeshindwa kubadilika, neema ya Mungu inaweza, itakuwezesha. Nawe lazima uwe rooted katika Bwana. Ndiposa hata wewe uingie katika hii huduma ya mama huyu Msamaria, uweze kuenda kuambia wale wengine uwalete. Kuna wakati nilikuwa na mgonjwa Kenyatta, alikuwa nephew yangu, na wakati nilikuwa huko Kenyatta nikapitia hapo Kashoti. Nikapata mtu amelazwa kwa hiyo stretcher, hiyo gashegera. Amelazwa hapo, hata amekalishwa na mwenye amemleta. Na nikienda kupita hivi nikasikia hao watu wakiongea. Asante Yesu. Kumbe hata Mungu anasikianga vile tunaongea. Mimi sikuwa na shughuli nao, lakini nilisikia venye wanasema. Huyo mtu alikuwa amelazwa kwa kitanda. Akaongea nikipita akasema, mimi ningelijua kwa nini niko hai siku ya leo. Ningelijua tu. Bwana asifiwe. Hii sitaki ipite mtu. Nataka sisi zote tushike hii. Heri tuache ile ingine. Huyo mtu alikuwa amelazwa kwa hiyo stretcher. Na akasema, mimi ningelijua ni kwa nini niko hai siku ya leo. Ni kwa nini niko hai siku leo, sio kesho. Ningelijua tu, ningefurahi sana. Heri Mungu angetuambianga. Heri Mungu anijulishe tu siku ya leo kwa nini niko hai, nifanye hivyo anataka. Bwana asifiwe. Nikageuka nikaangalia yule mtu. Haya. Yule mtu hata sikuweza kuangalia vizuri. Ako na plasta kila mahali. Miguu yake imefungwa yote, miguu yote, hata mguu mmoja ni kama hakukua. Nilienda kuangalia kuona venye yako. Nikatupa uso wangu upande mwingine. Kwa sababu ya vile alikuwa na uchungu na vile alikuwa ameumia, ni kama hata mguu mmoja imekatwa. Na saa hiyo ndio anasema, heri ningelijua tu ile kitu imefanya Mungu aniweke hai siku ya leo, ningelifanya hilo jambo. Bwana asifiwe. Imagine wewe uko hai, wewe uko na afya yako yote, wewe uko na wokovu wa Yesu ule umepewa bure. Huyo sikujua kama ameokoka. Wewe hata umeokolewa neema, na kama hujaokolewa siku ya leo, neema ya Mungu iko mahali hapa, hata kuokoa usiende nyumbani bila Yesu. Wewe uko hapa. Huyo mtu akasema hivyo. Hey, roho yangu ikawaka moto. Nikasikia moto ndani ya moyo wangu. Nikasikia moto ndani ya mahali nilikuwa naenda. Sikufika. Samahani. Nilikaa chini. Kuna kakiti kako hapo kidogo. Wale wanajua kashoti. Hapo kwa picha hapo hivyo kuna kakiti kako hapo. Nikakalia hako kakiti nisikize hiyo story kidogo. Kwa sababu nilihurumia. Nilianza kujiuliza swali, haya. Huyu anauliza hivyo na ako hapa kwa stretcher. Nikasikia huyo mwingine akamwambia, Naye hawezi tuambia. Naye Mungu hawezi tuambia. Naye akamwambia hawezi tuambia. Juu mtu angelijua angefanya, hangepoteza wakati. Sasa moyo wangu ukawaka sana. Nikawakaribia, nikawasalimia. Nikawaambia nimefurahi sana kusikia. Nilikuwa napita lakini nimesikia mnaongelelea mambo ya Mungu. Na mimi napenda huyo Mungu sana mwenye mnaongelelea. Na ninapenda watu wenye wanaongeleleanga neno la Mungu. Ndiposa nimekaribia nisikie. Na ndio nimekuja karibu nanyi. Na nimesikia venye umesema. Umesema ungelijua ile vile Mungu anataka. Na hapo nikamwambia lile Mungu anataka liko kwa maandiko yake. Na anasema aje? Ni jambo gani ambalo mimi nataka isipokuwa uishi kama vile nipendavyo? Upende mwenzako, ufanye yale mazuri kwa mwenzako, ukubali neno langu. Hakuna kitu kingine Mungu anataka. Hilo unaweza kufanya ukiwa popote. Bwana asifiwe. Unaweza kufanya ukiwa popote. Na huyo mtu si alifurahi? Alikuwa anataka nikaekae hapo tuendeleze, lakini sikuweza kwa sababu nilikuwa na mgonjwa wangu. Lakini hayo na yaende ya Kenyatta. Tuko hapa siku ya leo. Wewe jiulize hiyo swali. Siku ya leo Mungu amekuweka kwa nini? Si ni wengi hawakuamka siku ya leo. Na hapo tunakuja katika neno letu la utangulizi siku ya leo ambalo linasema Mungu wa neema aliyewaita mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Ni hivyo tulisoma. Eti yeye mwenyewe, kwanza anasema yeye mwenyewe. Atawatengeneza mkisha teswa kidogo. Unaona mateso, hata Mungu anajua tutateswa. Unaona maisha, hata Mungu anajua itakuwa ngumu. Ndiposa anasema mkisha teswa kidogo, hata yeye anakubali tuteswe kidogo. Ndiposa atatutengeneza na atatudhibitisha. Tukiteswa kidogo tutarudi kwake. Na tuweze kukaa kama vile yeye anataka. Kwa hili kanisa letu hiyo sio jambo geni. Tumejionea. Kuna miaka tulikuwa tumekaa tukiomba, Tukiomba Mungu atupee mtumishi. Si unaona Mungu aliwacha tuteswe kidogo. Bwana asifiwe. Na sasa si ametukumbuka. Huyo ndiye Mungu tunayetumainia. Huyo ndiye Mungu muweza yote. Ndiposa Daudi naye akasema katika kitabu cha Psalms 101, hiyo tumesomewa. Naye alikuwa mtumishi wa Mungu amethibitishwa katika neno. Daudi neno lilikuwa ndani yake. Na ndiposa akasema, nitakwenda kwa unyovu ndani ya nyumba yangu. Nitakwenda kwa unyovu ndani ya nyumba yangu. Sio katika kanisa. Sio katika fellowship. Daudi hakusema nitaenda kwa unyofu katika kanisa, kwa sababu watu wengi kwa kanisa wote wanakuanga wameokoka. Bwana asifiwe. Kwa kanisa sisi zote tunakuanga tumeokoka. Kwa fellowship sisi zote tunakuanga tumeokoka. Kwa nyumba zetu tuko namna gani? Bwana asifiwe. Daudi akasema nitaenda kwa unyofu katika nyumba yangu, ndani ya nyumba yangu. Ataanza hapo ndani ya nyumba yake. Akasema nitaenda kwa unyofu ndani ya nyumba yangu. Kazi ya waliopotoka nitaichukia. Ni hivyo amesema. Ukaidi, kiburi na majivuno sitavumilia. Kwa nini wewe hauchukii hata katika nyumba ya Bwana? Hauchukii kazi ya yule muovu. Na kuna watu wako katika nyumba ya Bwana na wanazitenda na unajua na huchukii. Unazidi kutembea na yeye. Unazidi kushiriki na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akasema yeye atachukia ukaidi, atachukia kiburi na atachukia majivuno. Bali unajua mtu ni wa kujivuna, Lakini bado unatembea na yeye. Unajua mtu ni wa kiburi, lakini bado unamvumilia. Itakuwaje wewe hutageuka uwe kama yeye? Si utabadilika tu uwe kama yeye? Unaondokea huyo mtu diposa yeye anajirudia, anajiuliza ni kwa nini? Ni kwa nini nimeachwa? Diposa aweze kunyosha njia zake. Na mwini wa rwimbo akiina akiuga, na niĩ nĩnjũĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia ĩni na thuti cia mwĩrĩ na wendo wa arata na mĩago ya thĩ ĩno. Mwathani agocwo. Onake nĩoĩ, ona niĩ nĩnjũĩ ndingĩhota gwĩtirĩrĩria na ndirĩ na hinya. Nditi cia caitani nĩ nene. Unless Roho wa Mungu anisaidie, mimi siwezi peke yangu. Ndiposa neema inakuja sasa ndio itusaidie. Na unaona tamaa za mwili ni mingi. Hata huyo mwimbaji alikuwa katika roho. Tamaa za mwili ni mingi sana. Na upendo wa marafiki. Bwana asifiwe. Na nyinyi ni marafiki wangu. Lakini nikijua wewe ni rafiki namna gani, hata hutajua nikiishia. Kwa sababu najua nikitembea na rafiki aina hiyo, na aina hiyo nimejua utanipotosha na nitatoka katika njia za Bwana. Wakati mwingine unajipata tu kwa sababu huna habari. Unajipata umetembea na mtu kama hiyo, na unajipata kwa mambo hata machafu. Lakini Roho wa Mungu akikufunulia kuonyesha huyu mtu ni aina gani, ondoka. Omba Roho wa Mungu, omba hiyo neema. Kwa sababu hii upendo ya marafiki huyu mtu aliimba, hiyo ndio inafanya watu wasitembee na Mungu. Na ndiposa mimi nikaamua kuwa na rafiki mmoja anayeitwa Yesu. Bwana asifiwe. Huyo ndiye rafiki wangu yule wa karibu sana. Ndiye napenda sana. Huyo hakuna wakati atanipotosha. Huyo ni wa kunielekesha. Huyo ni wa kunifundisha. Tuchunge hata marafiki wenye tunatembea nao. Juu maandiko iko very clear. Hao watu aina hiyo hawataingia kwa ufalme wa Mungu. Na mnaenda wapi na yeye? Mnaenda wapi na wao? Kanisa na tubadilishwe ndani na Roho wa Mungu. Na tuthibitishwe katika neno. Na mstari wa 9 wa 6 anasema Daudi, waaminifu wakae nami. Haleluya. Waaminifu wakae nami. Wale waaminifu wakae nami. Muongo hatathibitika mbele yangu. Sitakubali muongo awe ni kampani yangu. Hata Daudi amewakataa. Waondoeni. Na ndiposa neno la Mungu likasema mahali kwingine, toka katikati yao, ondoka ndani yao. Ukiona watu ni wa aina hiyo, ondoka, kwa sababu hakuna mahali wanaenda. Wanaweza kuwa ndani, lakini ile gĩcungi gĩoka gũcunga-rĩ, acio no gũthira magathira. Mwathani agocwo. Na tukiangalia katika Kings, kuna mama queen alikuwa anaitwa Jezebel. Jezebel tukimsoma tunasikianga kama ni mtu mbaya sana, kwa sababu alikuwa mateso kwa Waisraeli, alikuwa mateso hata kwa Elijah. Lakini Jezebel amejaa hata katika nyumba ya Bwana. Jezebel wamejaa. Jezebel ni wa kujipamba, anajipondoa, anavaa mavazi, Anajipondoa na kujiita majina. Anajifanya yeye ndiye anajua Mungu, anapenda Mungu sana. Anaingia katika nyumba ya Bwana. Anakuja kupotosha. Nia yake sio nzuri, lakini yako katika, anataka kuitanishwa na watu wa Bwana. Jezebel hakuna mahali haingiangi. Jezebel anaweza ingia kwa kwaya, anaweza ingia kwa evangelism, anaweza kuingia hata kwa wazee wa kanisa.
Kuwe na Jezebeli ndani ambaye yeye mapambo tu ni kujipamba, amepamba tu kama ni mtu mzuri, lakini ndani yake kumejaa uovu. Jezebel anakaa namna hii, anakuanga na influence without integrity. Chunguza huyo mtu utamuona ako na influence sana. Jezebel, kwa nini alikuwa na manabii 400? Bwana asifiwe. Si alikuwa na manabii 400? Na Elijah alikuwa peke yake. Kwa nini alikuwa na influence sana? Kwa sababu alikuwa anajua kuvutia watu. Yeye ndiye anajua kupanga mipango ya kanisa. Yeye ndiye anajua kupanga mikutano. Yeye ndiye anajua kuongoza. Yeye ndiye anajua kuimbisha. Yeye ndiye anajua kuhubiri. Jezebel. Lakini ndani yake kumejaa uchafu. Chunga roho ya Jezebeli katika kanisa. Anakuanga na beauty without purity. Hayuko pure ndani yake, lakini venye anafanya tu mambo, mnaona yeye ni mzuri sana, lakini ndani yake ni mchafu. Anakuwa ni master in disguise. Hamwezi mpata hata mkimtafuta. Na ndiye huyo nimesema unaweza jipata amekuingiza box. Ujipate mahali. Ujipate mahali. Kuna anti yangu mwingine alikuwa na shida, na ni muokovu sana. Kwanza alikuwa mkulino. Akawa na shida sana. Akataka kwenda kuombewa. Na akamwambia ndugu yake ambaye ni babangu mdogo. Akamwambia ampeleke. Baba akamwambia kuna mtu najua anaombea watu. Huyo baba mdogo akamwambia kuna mtu anaombea watu. Naye juu anapenda neno la Mungu kama vile nilivyo, kama vile ulivyo. Ndio nimesema unaweza kujipata. Akafuata, na huyu ni ndugu yake, akamfuata. Woi, wakati alienda akaingia, akapata kumbe mahali ameingizwa, anaambiwa sijui atoe viatu, sijui aingie kinyume nyume, sijui akapata sijui tunyongo tumewekwa kwa hiyo nyumba. Ayeyeye, anti alianza kulia kwa roho, akasema Mungu wangu niokoe hapa, sitawahi rudi mahali kama nimekemea hizi vitu, lakini si yako ndani. Unaona Jezebeli? Jezebeli sio mtu wa huko mbali sana, ni huyu rafiki yako. Chunguza sana huyu Jezebeli. Ni huyu rafiki yako, anaweza kupotosha. Yeye ameoza ndani. Yeye ni mtu wa kucompromise neno la Mungu. Hana haki ndani yake, hana ukweli ndani yake, ni wa kucompromise. Ana compromise, analeta watu kama ni anawapeleka kwa Mungu, lakini ndani yake kumejaa uchafu. Anajua tu mahali atakushika, ndiposa akuingie kwa hiyo uchafu yake. Na Mungu atusaidie sana. Jezebeli ndiposa akawa na ni mtu wa tamaa, ni mtu wa tamaa sana. Sitaki kuacha hapo, kwa sababu katika hii country yetu kuna majezebeli, si tumewaona? Na si tuna Jezebeli mmoja mkubwa sana ambaye ni sisi tulifanya namna hiyo. Jezebeli. Bwana asifiwe. Si mumemuona sasa? Si hata siku anakumbuka huyo. Si unaona? Asante Roho wa Mungu. Unaona? Jezebeli alikuja akikaa Yesu kabisa. Kabisa. Si unaona? Ni hivyo wako, chungeni sana, tuko nao. Tuko nao, tuko nao ndani yetu, hata tuko nao sana. Hata kwa manyumba zetu tuko nao. Tuko nao kwa familia zetu, tuko nao. Huyu Jezebeli anakuja akikaa Yesu. Lakini sasa tuko wapi? Si tuko ndani? Ni kutaka tulitaka kweli. Unaona, chunga sana. Ndio nasema unaweza jipata. Na ndiposa neno lilisema ukiteswa kwa ajili ya Mungu. Juu ukijipata hapo na sio kutaka kwako, unaona utateswa kiasi. Mungu atakubali uteswe kidogo ndiposa ujue, usome. Uweze kutembea na Mungu na kujidhihirishwa kwa neno lake. Na tusaidiwe na Roho wa Mungu. Tuwe bold in spirit. Tusiwe watu wa kucompromise. Tuwe bold in spirit. Wakati mwingine kuna mtu nilikuwa naelezea na sitaki kutaja ni nani. Na nikamwambia kuwa bold. Ina watu wanachukulianga kama ni kulinga. Sio kulinga. Roho wa Mungu Akiingia ndani yako, kuna vile unakuanga bold. Huwezi tingizwa. Bwana asifiwe. Huwezi tingizwa, huwezi elekezwa na upepo. Huwezi ambiwa tu enda hivi, fanya hivi, fanya vile. Juu uko na Roho wa Mungu ndani yako, unaweza kuona mbali sana. Mwenye hata anakuambia hivyo, unaona venye Yesu siku moja aliwaambia, alisema, maandiko inasema ati hakufuata hao watu kwa sababu aliona fikira zao vile zilikuwa. Hakujiingiza nao, hakushikana nao. Hakushikana nao. Uwe bold, usiwe na uoga, kwa sababu uoga unafanya mtu anafungwa. Fear accept bondage. It accepts bondage. Unaona, bondage, unafungwa. Fear inafanya ufungwe. Ukiwa na uoga huwezi kuwa free. Lakini faith in God, to be rooted in the word, gives you freedom. Bwana asifiwe. Be rooted in the word, akupee hiyo freedom. Uwe na uhuru. Mimi niko huru kabisa, damu yake Yesu iliniokoa. Uwe huru. Wacha kufungwa. Fear inafanya watu wafungwe. Na fear ni aina mingi sana. Katika Mitume 1 mstari wa 8, mitume walipewa roho na diposa wakawa bold. Katika Numbers, hata wakati roho wa Yesu hakuwa amekuja, Mungu mwenyewe alikuwa anapeana roho. Musa alikuwa amepewa roho na ndio alikuwa bold kuface hata Farao. Bwana asifiwe. Na wewe pewa roho wa Mungu uweze kuwa bold kuface mambo ile inatakikana. Hata kuna mtu mwingine katika Exodus alipewa roho ndiposa aweze kudesign zile vitu Mungu alikuwa anataka zitengenezwe. Kumbe Mungu hata anaweza kukupea roho ndiposa uweze kufanya ile kazi ya Mungu anataka katika kanisa lake, katika watu wake. Mungu anaweza kukupea roho wake. Be bold katika roho wa Bwana. Huwezi kupewa roho wa Bwana na uwe na uoga. Huwezi, haifanyikangi hivyo. Be rooted in Christ. Tupandwe, tuwe na mizizi katika neno la Mungu, na tutakuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu, na tutakuwa established. Tutathibitika, tutathibitishwa kwa neno. Hatutatingizika. Si eti majaribu hayatakuja, lakini Roho wa Mungu na hii neema ya Mungu inatuwezesha kustahimili. It helps us to withstand. Majaribu itakuja, lakini Roho wa Mungu anatuwezesha kustahimili ndiposa tuweze kupitia hiyo kitambo kidogo. Mungu amesema hiyo majaribu ikikuja, hizo shida ambazo unapitia, Mungu anakupea nguvu za kustahimili. Lakini kama hauko na huyo Roho wa Mungu, si utajipata huko kwenye huyo. Huko huyo alikuwa amepelekwa, utajipata. Neno la Mungu linathibitisha, linatia mizizi na linatia nguvu. Nayo neema yake inaondoa kiburi. Sio kiburi. Roho ya Mungu akiingia ndani yako anakupea bold, sijui inaitwa nini, nguvu, hizo nguvu. Hiyo Kiswahili hiyo sijui tutatafsiriwa na nani. Anakupea hiyo boldness, unakuwa na hiyo nguvu ya ndani, huwezi tingizika. Na sio utukutu, sio uwe unalinga, lakini watu wana mistake kwa maringo, wana mistake kwa utukutu, huambiriki, unalinganga, unajiona kama sio hivyo. Ni boldness in the world. Boldness in the world. Na boldness katika roho wa Bwana. Leo maandiko katika Zaburi tukimalizia 112 inasema, Blessed is the man who fears the Lord, who greatly delights in his commands. Bwana asifiwe. Huyo ndiye mtu amebarikiwa. Huyo mwenye anafurahishangwa na kutembea na Mungu na kufanya venye Mungu anatakanga. Hata akipitia hiyo majaribu yote, atajipata akiwa mshindi. Kama vile Danieli aliingizwa kwa lile shimo na akatokelezea, kama vile Shadraka waliingia wakiwa watatu na wakaonekana wanne. Hata wewe ukiwa peke yako kwa hiyo majaribu, wacha Yesu aonekane, uonekane hauko peke yako. Bwana asifiwe. Wacha ukitokelezea kwa hiyo shida, watu wasione eti venye ulikuwa umefinyika. Wacha utokelezee, Yesu aonekane, watu waone Yesu. Umepitia shida, yes, lakini wacha Yesu aonekane. Huyo ndiye mtu wa nne.
Wacha mimi kwangu anakuanga mtu wa pili, napitianga mambo ingine, lakini nikitokelezea ni Yesu anaonekana. Bwana asifiwe. Na sisi tukae namna hiyo ndiposa tuweze kushinda majaribu. Katika Warumi 10 mstari wa 8 hadi 10 inasema aje? Inaongelelea mambo ya kuja kwa Yesu. Ati lazima roho yako ikubali, ndiposa mdomo yako iseme, na ndiposa maisha yako imtukuze. Bwana asifiwe. Mwenye amepokea Kristo, sio uanze na huku nyuma ati nimeokoka, nimeokoka, na hakuna kitu ingine tunaona isipokuwa hivyo unasema nimeokoka, napenda Yesu. Hakuna kitu ingine tunaona. Inatakiwa ianze ndani yako. Kama vile hii kwaya siku hizi mnatuimbia vizuri, Mungu awabariki kila mtu. Sasa hata natamani kukuja hapo, na sio juu ya nguo mpya, mko smart, juu ya venye ya ile mnatoa ndani yenu inafanya mtu anatamani. Anatamani kukaa hapo aimbe hata yeye, ahesabiwe na nyinyi. Mnaimba vizuri sana. Inakuwa namna hiyo. Hiyo uimbaji inatoka ndani. Ukiimba tu kwa mdomo hakuna kitu itafanya. Lakini ikitoka ndani ya moyo, ukiongea kutoka kwa moyo, kama neno liko ndani yako, litatoka likiwa hai. Bwana asifiwe. Litatoka likiwa hai na litaponya na litaokoa. Lakini sio mdomo tu. Ni useme, ni itoke ndani ya moyo. Wokovu utoke ndani ya moyo, mdomo ishuhudie na iwalete wale wengine, nayo matendo yako ionekane na kila mtu. Bwana asifiwe. Sio kinyume, wewe tuonyeshe matendo tu. Yesu anarudi ama upatikane na Shiro. Wa Oakland. Tutakujua vizuri kabisa. Ukituonyesha matendo, juu hao ni watu wa matendo, matendo. Unajua hao watu wanajifanya wazuri, na ndiposa curtain yao ikifunuliwa hivi uchafu yote inatoka. Wewe curtain yako ikifunuliwa uko namna gani? Utaonekana namna gani? Unatuonyesha kazi, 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 kazi. Ni wewe unafika makanisani mbele, ni wewe unafanya nini, ni wewe unafanya kwa fellowship, ni wewe unafika mbele, ni wewe unahubiri. Ni wewe unahubiri sana, ni mimi naimbisha sana hivyo. Alafu curtain ikifunuliwa, hiyo kuhubiri, hiyo kufika mbele inaonekana inatoka ndani ya moyo. Inatakiwa itoke ndani ya moyo. Na kwa wale ambao hawajampokea Yesu Kristo, wakati huu ni mzuri sana upokee wakati neno limeanguka likiwa na nguvu. Wakati Mungu amenena siku ya leo, venye tunatakiwa kuwa rooted in Christ, tutiwe mizizi katika neno la Mungu, kwa sababu Christ is the word. Tutiwe mizizi katika neno la Mungu. Kama hujaokoka siku ya leo, ni vizuri uweze kumkiri Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Ndiposa nayo maisha yako yabadilishwe, ndiposa uweze kutembea na yeye kama vile neno tumesikia siku ya leo. Na tusikubali kukaa vile tulikuwa, na tutembee kama vile neno limesemwa. Na kwa sasa tumelipitia juu juu, na mtu aende akae chini ajisomee. Na huyu Roho na amsaidie, kwa sababu ako hapa kutusaidia. Ndiposa tuweze kuelewa zaidi, ndiposa tuweze kutembea na Mungu. Na tuombe. Baba Mungu wetu, naliinua jina lako, nasema ni asanti kwa ajili ya neno lako. Mimi nimenena jina lako kama vile mapenzi yako ilivyo, na ninakushukuru kwa kunipea huu wakati. Wacha hili neno libadilishe watu wako kupitia Roho wako Mtakatifu. Wacha watu wako waangalie mienendo yao na waweze kuishi vile unataka. Wacha roho ya Jezebeli na ikatoke ndani ya watu wako katika jina la Yesu. Wacha na tukaishi kama mapenzi yako, diposa ukituangalia hata ndani sana, diposa hata tukiteseka kidogo, ewe Mungu unakuja unatutia nguvu, nalo neno lako kama vile thimu yetu inasema, tutasimama na wewe, tutasimama ndani yako. Ni asanti, ni katika jina la Yesu tumeomba.